Shukuru sana kwa kutimiza ahadi yako.
Kuja kutembelea kakaangu na moja nimekuja kukupongeza kwa namna ambavyo umepambania afya yako, lakini kwa hatua kubwa ya kutokuwa mbinafsi, kwamba hujaishia tu kupambania afya yako, kupitia katika matibabu uliyoyapata umeona kuna wenzangu pia niwakumbuke walio na changamoto wanaopitia, na hatimaye kuweza kuanzisha NGO yako.
Karibu sana. Yeah.
Sikuweza kushiriki kwa sababu nilikuwa niko nje ya mji wa Dar es Salaam, lakini tuliwasiliana. Kwetu sisi bado ni kaka yetu na inspiration, na ndio maana nikasema kwamba Mheshimiwa Rais aliona fahari kushiriki mkono wa heri kwako kwa sababu ya namna ambavyo wewe na umefanya siasa zako vizuri tu, huna ugomvi na mtu na ndio maana hata mimi nikasema na mimi nitatoa mchango wangu kukusapoti kwenye ndoto ulionayo, nipelekee mchango wangu wa milioni 10. Sasa mimi nasema ukibeba ahadi ya mtu kaitekeleze.
Sasa.
Na kupitia kwako naamini tukio lile lilikuwa na watu wengi waliokuja kushiriki na zikatangazwa fedha, zimepatikana fedha kadhaa. Nitumie muda huu tu kutoa rai, kama kuna wengine walioahidi hawajatimiza ahadi zao, wale ambao waliahidi, wewe nipe majina yao mimi nikusaidie kufuatilia, asifuatilie shemeji peke yake.